Majira ya Mola yakiwasili hakuna wa kubadili.
Na
Tumeiona ya 7 Februari 2025 baby. Habari zenu mabibi na mabwana, wavulana kwa wasichana, wadai kwa wadaiwa, mafogo kwa matajiri. Karibia kwenye countdown ya Amplifier. Hii ni official na hizi ndio jioni zetu, tafrija zishawasili tayari. Tunapiga tarumbeta, tunapiga fataki. Hapa Millard Ayo, pale Frida Amani on your radio, pia na Vida Vidox kwenye page number 1 coming up next.
Oh yeah.
Kutoka kwa malighafi shambani mpaka kukufikia nyumbani. Huu ni unga wa ngano uhakika wa Azania. Upate katika aina tofauti kama vile HBF, PPF na hata Mark 1.
Kwa sababu leo pia ni Friday, niwaachie watu movie
Yeah.
Okay.
au series ya kwenda kuangalia, si ndio? Leo weekend ukipata nafasi tizama series inaitwa Paradise. Nilikuachia lakini I don't think you did. Si bado hujaiona?
Nadhani sijaipata, yeah.
Yes, Paradise ni story jamaa anafanya, alikuwa tu ni mwanajeshi wa kawaida nini, anakuja anatafutwa na rais mwenyewe kwamba afanye kazi chini ya nani? Ya rais.
Yeah.
Ehe. Sasa anaenda kufanya kazi chini ya rais na anakuwa ndo main, yani ndo yule mlinzi namba moja wa rais.
Okay.
Kwamba rais akitoka yuko naye, akiingia kulala anamuacha rais. Umeelewa hiyo situation?
Yeah.
Na kwenye mbanga mbanga, kwenye siku moja kati rais anahutubia, rais anapigwa risasi. Ile jamaa anaiona, si bodyguard wake, anaiwahi, kwa ile risasi inampata yeye.
Okay.
Baada ya kumpata yeye, rais ndo anamfanya umeniokoa, you are my everything.
Awe top top kabisa.
Unaelewa kitu kama hicho?
Yeah.
Situation inayokuja siku moja mwana ameamka zake asubuhi kama kawa, anaenda kazini, yani kwa sababu waga akimwacha anaenda kulala, ambapo ni like next house. Anarudi kwenda kuingia kumcheki rais, rais amefariki, ameuliwa. Who killed the president?
No.
Yeye ndo mtu wa mwisho kumwona rais.
Bwana.
Inaitwa Paradise. Interesting, noma, cinematic, is crazy.
Ni series, eh?
Ameigiza my favorite actor of all time, Sterling K. Brown.
Okay.
Nice.
Taitafuta hiyo.
Trailer yake hii hapo ishi nayo.
Oh, yeah.
Mr. President.
Agent Collins, come on in.
When I became president, first thing I asked was about the secrets, aliens, who killed JFK. Out of every one of my details, you're the only one I really trust. I'd like to talk to you about the future.
You're about to be entrusted with top secret national security information. Should you wish to proceed, you will be one of the few privy to this information at this stage. Do you wish to proceed?
You're going to want to hear this.
You're married, right?
I love you, baby.
Yes, sir. You got kids?
Yes, sir. A girl named Presley and a boy named James.
No, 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 please don't tickle me, please.
You gonna have any more?
I'd love to, but no, sir.
Definitely a very, very smart move.
Hey, unyama ndio huo mabibi na mabwana, chuma kinaitwa Paradise ni recommendation yake the one and only Frida Amani Ayo.
Naam.
Yes, na kwa kuzingatia pia ni kwamba Marekani tunawapa maua yao tu. Katika namna ambavyo wanajua kuchoose characters, katika namna ambavyo wanajua kumweka nani akae sehemu gani katika story na fit.
Noma.
Hawa jamaa wameweza.
Kabisa.
Casting yao waga watani kabisa.
Wameweza. Yaani kuna time na ni nyingi tu inatawala kwamba unakuwa haujioni kama unaangalia series au movie, unaangalia kama reality. Yani yes.
Unaifeel hivyo. Inakuwaga noma sana.
Kuna muda unaweza ukayaona maisha yako kwenye yale maigizo.
Noma.
Alafu kingine ambacho mimi kinanifurahishaga, yani unamkuta kama jamaa yani ana familia, wale watoto wanakuwa mfanana naye. Yani unajiuliza hiyo, yani unajua hapo wamevet kwa ukubwa sana.
Yes. Na kama mtu ni jambazi ni jambazi kweli.
Noma.
Kama mtu ni rais ni rais kweli. Yaani unamuona ana fit kwenye ile position. Yeah.
Nafikiri watakuwa wanafanya audition vizuri sana.
Itakuwa.
Na kuna muda ni kama vile niliwahi kusikia mfano wakitaka Millard awe mnene.
Noma.
Amefit sana lakini anatakiwa kuwa mnene. Ndani ya mwezi mzima anatakiwa ale mpaka anenepe kwenye hicho kiwango alichokitaka wao.
Of course, of course. Recruit series ambayo iko Netflix.
Yeah.
Ilitoka season 1, iko season 2. Yule chali nimemsahau jina lake. Lakini jamaa ni kijana alikuwa tu ni ma six pack nini, good looking guy.
Yeah.
Lakini sasa hivi amewekewa hadi kitambi, yani amenenepa kiasi kwamba ana kitambi fulani because they want hiyo character ya pia ionekane hivyo.
Okay.
50 Cent alikonda mpaka kama mwembamba kama kijiti, ile
Yeah.
Yeah.
character yake ya pia.
Wako Wicked pia, sinaona kina Ariana Grande ili waonekane kama ni wachawi inabidi wawe mbamba mpaka wanakomaa.
Hatari.
Bongo, mad love kwa Lamata.
Alijitahidi pia.
Casting is nice. Casting is nice. Ikionyesha story fulani kama yani labda kijana fulani anamtaka fulani, yani kuna beauty unauona mle ndani.
Kama Quick Rocka alikata di rasta. Nakumbuka ni moja kwa sababu alitakiwa iwe villain.
Unaona sasa, imagine casting kama ya Quick.
Yeah.
Noma.
Noma sana. Basi sawa, ikumbatie Clouds number 1 page inakuja.
Oh yeah.